Matako ya mtoto iko hapo. Kichwa ya mtoto iko wapi? Hapa kwa elbow. Tunapatana? Unaona? Hii hapa, hii hapa. Umeona? Alafu mlete straight. Mlete straight. Kumbuka siku hizi tuko Gen Z, sijui ndio Gen Alpha, tunataka kunyonyesha na tunataka kuingia TikTok, nataka kunini. So first hii imeshika hapo na hiyo, si ndio? Then shika matiti hivi. Unaona matiti? Letter C. Sio hivi. Wamama wengi tumeweza kufanya hivi. Hivi. When you are doing this, flow ya maziwa haiko. Tunapatana? Because kumbuka maziwa iko huku. Si inatoka huku. Sawa? So wakati tumefanya hivi, kuna kitu mtoto ananyonya? Maziwa zote ziko huku? Ziko huku. Baadaye tunatafuta Infacol, tunatafuta Bonisan, mtoto wangu tumbo ni kama tumbo inamsumbua, tuko very fast kwa Infacol na reason mtoto anakunywa hewa mob. Sawa? Haya, mtoto apupu. Mtoto wangu hajapupu, mtoto wangu hajapupu. Atapupu nataka kuna kitu anapata. Kuna kitu ya kupupu ama mnataka pupu wote? So tunashika kwa hivyo letter C. Tunapatana? Letter C. Shika matiti. Hata kama ni kadogo, wewe kashikilia zangu, unajua ni rahisi kushika. Unaona? Then you make sure your teeth, katiti hapo mbele, make sure ame grab. So the best thing unafanya wakati unamweka hivi, unaweka matiti yako hapa kwa mapua, mahali hapa. Alafu unamuingizia. Tunapatana? Si ati unaona hata wengine wako fungua, fungua. Ah ah. Don't fight. This thing is automatic, si ndio? Yenyewe kana nasikia njaa si anyonye na yeye. Eh? Mbona nataka tu tufight na wewe na pia sisi tumechoka. So, mweke hivi. Unaona vile tumeshika? This position is very good. Tunaenda hivyo. Kumbuka, mtoto wako si Masai wa kutembea na kikoi ama blanketi nje. Kwa hivyo vitu mob zenye bado mtoto ako na baby show na sijui nini unataka kuwekana na mtoto, that one will not give you that position na mtoto vizuri. So akiwa tuna hizo nguo zake, shika, mweke. Unaona venye niko? Niko hivi. Niko hivi.